Tangu nianze kazi yangu hata sijaiona police officer ambayo ako polite hivi. Mkono yako ziko sawa. Only Mungu ndiko na shida. Sungemwekea hiyo mkwajo kwa head. This woman is a dramatic. Na kuna hidden agenda. Senior Dave, all his intention will not help this matter. Hii vitu kama hizi hufai kukutana nayo. Wewe kutana na wale wanachitiana, ufanye sensation, mtu ameficha mtoto, tafute. Lakini hii ya dharau hii, wachie wale wanatembea na waganga, wale wana sympathy. Anakutupia hadi ujikune hadi makende, kune kile mahali hadi private part yako kune kabisa, jikune kabisa. Unaona ile madharau alifanyiwa Peter, unaona yule mwanamke yake venye alifanyiwa. Sasa kama mwanamke kama huyu anataka mtu kama yule. Mimi nimesikia kukunya. Kuna kitu imetoka kwa mguu yangu ikarudi imekaa hapa. Nikaenda nikakojoa nikarudi. Nikapiga TV head. TV yangu nimepiga head. Alafu nimekuja nikapiga starehe. Nikaweka matako yangu chini. Tena nikapiga somersault. Nikaenda kukunywa maji 20 liters imeshindikana. Nikarudi nikachukua watermelon zima bila kutoa nimekula na maganda yote. Kutoka hapo nimepatafuta pilipili hoho na tomato mbichi mbichi nikakula. Pilipili hoho nimekula bila kukata. Nakwambia viazi nimeweka kwa mdomo bila kutoa maganda. Heri Njagi alitolea ule kijana maganda. Nikauliza, hizi vitu zinafanyika hapa Kenya ama zinafanyika dunia gani? Nikamaliza nikisema huyu mama is a devil worshipper. Akili yake imebadilishwa, hajui kitu anafanya. Nikafikiria tena, hapana, huyu mama kuna dharau. Baada ya kufikiria hiyo, nikasema Senior Dave can't do this job. Senior Dave can't handle this case. Not only sanitizing the phone will help, will bring peace here. Behaviors, only behaviors can show you about anything, can prove you anything. Only behaviors. Umeona tu behaviors. Behaviors inakuonyesha kuna kitu ambayo inaendelea sio poa. And I wonder why this KDF is polite like this. Mimi Simeon, Uncle Simeon, nifanyiwe maovu kama hii na nakuangalia, nakwambia maybe sio mimi, maybe sio mimi, but kama ni mimi, you not like it. You may not like it kama ni mimi. Hey, si watu wanazaa. Sasa huyu mwanamke pia alizaliwa na mtu. Na hizo madharau zote, ulizaliwa na mtu. My friend, this is too much. Hapana. Nimesikia kukufa. Senior Dave, can you hand this case to Mercy June ama Brighton the PL? Hand over this case Someone else. Because kwa sababu ile uchungu nasikia kwa roho yangu, nafikiria tu ni mimi ninafanyiwa hivi. Nimeshalia. Ameficha mtu. Kwani watu wanabadilikanga aje? Huyu sasa mwanaume akisema kila kitu anachukua hapo, huyu mwanamke arudi kwao, aende mahali anataka, atakuja kulia. Na najua lazima kuja aombe msamaha. Lazima. Si msichana mzuri ajitokeze tu sasa akuwe na huyo mwanaume wake. Huyo ameona maajabu. Huyu mama si atoke tu nje hapo gari ya mkanyage akufe huyu mama, ama anguke kwa stairs hadi chini. Sina mengi lakini nimekasirika. Senior Dave, hiyo kesi huwezi kuhandle. You can't handle that case. Hiyo kesi nataka yule anakuruhusia kitu kidogo unajikuna. But kama ni wewe, venye najua wewe ni mtu ambaye ako na sympathy, huyo mwanamke anataka kichapo. Anataka vichapo na kichapo. Sijui ameroga huyu mwanamume, hapana anamuita bibi yake. Mtu mwenyewe hakutaki bado unamuita bibi yako.